Karibu sana. Ningetaka tukaingie kwa neno la Mungu asubuhi ya leo, na nataka tusome katika kitabu cha Exodus, kitabu cha Kutoka chapter number 14, tutasoma verses 13 and verses number 14. Maana katika thimu yetu ya mkutano ambao uko mbele yetu, thimu yetu au topic yetu ni victory over evil pursuers. Victory over evil pursuers ni ushindi tunaopata. Tunaweza kuwa juu ya wale walio tunaotufuatilizia kwa uovu au katika ubaya. Nataka nisome. And Moses said to the people, fear not, stand firm and see the salvation of the Lord, which he will work for you today. Sema today. Bwana asifiwe sana. So wewe umefikiwa. Mwambie jirani yako umefikiwa leo. Which he will work for you today, for the Egyptians whom you see today, you shall never see them again. And verses number 14 inasema, the next verse inasema, the Lord will fight for you and you have only to be silent. Bwana asifiwe sana. Acha tuirudie pia katika Kiswahili ili tukaweze kuwa kwamba tumeelewa ili neno vizuri. At least tukisoma mara mbili najua kwamba itatusaidia kwa sababu hii ndio andiko ambao linatupatia mwongozo. Biblia inasema ya kwamba Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakavyowafanyia leo, kwa maana hao wa Misri mliowaona leo hamtawaona tena milele. The next verse inasema hivi, Bwana atawapigania ninyi nanyi mtanyamaza kimya. Baba, katika jina la Yesu nashukuru kwa sababu ya siku ya leo. Baba, mnene nasi na ukatutie nguvu na ukatuinue tukaweze kulifahamu hili neno na likafanyike kuwa sehemu katika maisha yetu, ili Bwana tusitembee katika hofu, bali Mungu wetu tutembee katika ujasiri, maana Mungu wetu wewe unasimama kuwa mtetezi wetu. Kwa Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Hallelujah. Amen yako ni ya muhimu sana kwangu. Hallelujah. Mwambie jirani yako, imani yako ni ya muhimu sana kwa mhubiri. So usiibane. Si tunawasiliana? Bwana asifiwe sana. So Biblia au katika somo letu nimesema ya kwamba it is victory over evil pursuers. Ni ushindi na uweza tunaopata juu ya wale wanaofuatilizia maisha yetu. Nikawa nikisoma pia katika kitabu cha Hesabu, na Biblia inaelezea wakati wana wa Israeli walipokuwa wamefika katika nchi au mji wa mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Barak. Barak akaona aangamize hawa wana wa Israeli. Ijapokuwa wana wa Israeli wao hawakuwa na habari, wao walikuwa katika mambo yao, wanatembea tu kama kawaida, wakielekea katika nchi wanaoenda, wakielekea mahali ambapo walikuwa wanaenda, wakiendeleza mambo yao. Lakini tunaona kuna mtu mmoja ambaye anaitwa Barak, anakuwa ana ghadhabu na anataka kuangamiza wana wa Israeli wasipite katika hiyo nchi yake. Biblia inasema ya kwamba anatafuta mtu mmoja ambaye anaitwa Balaam. Balaam naye alikuwa anatumika kwa uwezo wa hali ya kiroho, alikuwa na uwezo wa kulaani, alikuwa na uwezo wa kubariki. Yeye alikuwa anatumika kwa njia hiyo. Na Barak akaongea na Balaam akamwambia, nataka unilaanie hawa jamaa, kwa sababu ile story nimesikia story yao, kokote ambapo wamepitia wanaacha wameangamiza watu, na ninaogopa wasifanye hivyo katika taifa hili langu. Na Biblia inasema ya kwamba na Balaam alipoambiwa maneno yale na akaahidiwa vitu mingi, ili alaani wana wa Israeli. Lakini Biblia inasema ya kwamba alipokuwa anajiandaa na kuingia mahali ili ajiandae, pengine labda ni kwa madhabahu zake, ili ajiandae kwa ajili ya kulaani wana wa Israeli, lakini Mungu anamtokea na anamshauri na anamuonya na anamwambia kwamba hawa huwezi ukawalaani, kile utafanya wewe utabariki. Haleluya! Maana yote Mungu ambaye amebariki haezi akalaanika. Bwana asifiwe sana. So watu wanaweza wakachukua muda sana na muda mrefu wakijaribu kukulaani, lakini we haulaaniki kwa sababu kuna level umewekwa, na yule amekuweka kwenye hiyo level ni Mungu, na anasema ya kwamba wewe hauwezi ukalaanika. Kwa hivyo Balaam akijaribu kuwaroga au kuwalaani, uchawi ukawa hauendi, hiyo kazi ikawa haiwezekani. Anaenda mara nyingine na anaambiwa na Balak, hawa watu nataka kunilaanie. Anapewa vitu vingi, anaambiwa mang'ombe, Bwana asifiwe sana, anaahidiwa mambo mengi. So wana wa Israeli hawakuwa na habari ya kwamba kuna ubaya unaopikwa juu yao, kuna mipango miovu, kuna mtu anafuatilizia maisha yao, kuna mtu ambaye ako tayari kuangamiza maisha yao. Kile kinanifurahisha ni kwamba wao hawakuwa na habari, lakini Mungu wao alikuwa na habari. Bwana asifiwe sana. So wewe uko salama. Yaweza kuwa kwamba kuna hao wanaofuatilizia maisha yako na wamepanga, hawalali usiku na mchana, mpaka kiwango kile kinapelekwa kwa mchawi, kiwango kinaongezeka ili ukaweze kuondolewa katika uso wa nchi, ili ukaweze kuondolewa, usiendelee na maono ambayo uko nayo, ukaweze kuzimwa. Lakini wana wa Israeli hawangeweza kuzimwa, walikuwa wameenda beyond hali ya wao kuweza kutupiwa uchawi na ukaweze kuwapata. Bwana asifiwe sana. Na hivyo wakawa salama. Kwa hivyo ilipojaribiwa ikashindikana na hawakuweza kulaaniwa. So asubuhi ya leo ninaongea na wewe mpendwa, siku hii ya leo, ya kwamba ni vizuri uelewe na uendelee na kutengeneza njia zako na Mungu, maana hii ndio itakupatia kuhitimu, kwa sababu mambo haya yanaposemwa ni kweli yamesemwa, lakini sio ya kila mtu, na wewe pia una sehemu ya kufanya. Sehemu ya kufanya ni kuhakikisha kwamba umetengeneza njia zako na Mungu, uko sawa na Mungu. Haleluya. So haitakuja hivi tu tuseme ya kwamba mimi tuliambiwa, lakini sasa njia zako tukitoka hapa zinakuwa njia chafu. Bwana asifiwe sana. Juzi nilikuwa nikiongea na watoto wa pale Mahoo, nilikuwa nimepewa topic niongee juu ya obedience, na nikawa nikiwaambia kwamba when you obey you attract blessings, when you disobey you attract curses. Unapotii unakaribisha baraka, lakini unapokataa kutii ni kwamba unakaribisha laana, because disobedience is an act of dishonor. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu tusipotii, hiyo ni ishara ya kwamba haujamheshimu huyu Mungu, naye Mungu hataweza kukuheshimu. Kwa hivyo asubuhi ya leo ningetaka tu nikaweze twende hatua kwa hatua, na tunapoongea juu ya victory tunamaanisha kwamba ni ushindi katika vita. Kuna mmoja yuko upande huu na wewe uko upande huu na anapigana na wewe. Na asubuhi ya leo naongea juu ya hawa tunaita evil pursuers. Ni watu ambao au ni nguvu ambazo zinazoinuka kuweza kupigana na wewe. Those are people who are after you with a negative intention, with a negative plan. Wanakufuatilizia wakiwa na mipango mibaya. Na wana wa Israeli katika sehemu ambayo tumesoma ya maandiko, kitabu cha Kutoka na huo mlango wa 14 na pale mstari wa 13, kuna maneno pale ambayo tumeyasoma, na Biblia inaelezea wakati wana wa Israeli wako kwenye safari na wakafika pale kwenye bahari ya Shamu, mbele yao ukawa hakuna njia, na nyuma pia wakakuta ya kwamba nao wa Misri wanawafuatilizia. They were evil pursuers, wanawafuatilizia sio kwa sababu ya mipango mizuri, Lakini kwa mipango mibaya, ili waweze labda kuwakamata na warudishe tena katika utumwa, ili wazuie wasiendeleze maono yao, kwa sababu kuna mahali walikuwa wanaenda. So hawakuwa wanatembea tu, lakini kuna mahali walikuwa wanaenda. Lakini adui alikuwa anajaribu kutafuta njia ili wasiweze kufika mahali Mungu anataka wakaweze kufika. Ndipo Biblia inasema ya kwamba na wale wakaja, Bwana asifiwe sana, na wale wakaja wakiwafuatilizia ili wawaangamize, lakini hawakufaulu. Na wana wa Israeli wakawa na kipindi kigumu, kwa sababu mbele yao wanaona kuna bahari, upande upande hakuna mahali wangeweza kukimbilia, na nyuma pia wamefuatiliziwa na hili jeshi. Na ndipo wakainua kilio na wakamulilia Mungu, naye Mungu akanena na Musa alipoona vile hali imekaa. Ndipo pale tumesoma katika mstari wa 13 nasema kwamba and Moses said to the people, fear not, stand firm and see the salvation of the Lord. Na asubuhi ya leo ninakuja kwako nikwambia kwamba yaweza kuwa umekaa na labda hujui, pengine kuna mambo imeachiliwa inafuatilizia maisha yako. Kuna watu wanafuatilizia maisha yako, wanataka wakiishi ya kwamba hautafaulu. Pengine wengine wameapa wakasema ya kwamba ni lazima utahama katika huu mji. Wengine wamesema hiyo biashara ni lazima utaifunga, hautaweza kusonga mbele. Wengine wamesema tutaona kama vile naopanga mambo yake, kama hiyo mambo itafaulu, tutaona kama huyo mtoto atasoma, tutaona huyo mtoto akimaliza shule kama ataajiriwa, kama atapata kazi nzuri. Watu huongea na maneno huwa yana nguvu ya kuumba. Bwana asifiwe sana. Naweza sema ya kwamba ni wasome, lakini najua hakuna mahali wataenda. Saa ingine unakuta kuna watu hata wa familia huwa wanaongea mambo kama yale. So which means kama na hilo jambo ndani yake, hata yule mtoto anaposoma na lazima anafuatilizia mambo yake, lazima anataka kujua, na kuna mipango anaanza kufanya ili aone ya kwamba hajafanikiwa. So tuko katika dunia, saa ingine tunapigana na tunakuta upinzani mkubwa, mambo yanakwama, lakini kumbe yanashughulikiwa mahali. So mchana wa leo ninataka nikutie moyo ya kwamba Mungu ako na jambo. Anaambia wana Israeli, fear not, stand firm and see the salvation of God. Mimi nakuambia mchana wa leo, ni wewe unapofika katika hali hizi, wewe ni kusimama wima na uone wokovu wa Mungu. Muamini Mungu katika jambo hili. Amen. So ni vizuri hata unapoomba unakanusha kila usemi ulio kinyume na maisha yako. Ombea watoto wako, kila usemi uliosemwa kinyume na watoto wangu, huo usemi nina ukanso. Bwana asifiwe sana. Maana kama yule aliyenena alinena na kinywa na akaachilia maneno, basi na wewe una uwezo wa kutegua hiyo maneno na useme ya kwamba na mimi ninakanusha, na mimi vile nimeambia kwamba nitahama kwa huu mji, mimi nakanusha, mimi sitahama. Wanaosema nihame na wahame wao. Praise the name of the Lord. Maana Mungu anasema ya kwamba stand firm, yaani wewe simama wima, usiyubeyube, usianze kutafuta nguvu zingine, lakini ya kwamba umwangalie Mungu tu, and you shall see the salvation of the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Anasema ya kwamba which he will work for you today. Uone yale mambo Mungu atafanya kwa ajili yako siku ya leo, yale atakofanya kwa ajili yako mwaka huu. Hallelujah. Wengine hawaamini ya kwamba utamalizia huu mwaka kwa sababu ya yale mambo aliyofanya, lakini kuna Mungu ambaye anayeshughulikia mambo yako. Mimi nasema ya kwamba utamalizia mwaka, utamalizia na ushuhuda mkubwa kuliko ule ushuhuda wa mwaka jana, katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Bwana asifiwe sana. Maana Mungu anasema ya kwamba for the Egyptian whom you see today, you will see them no more. You shall see them no more. Maana hao wanaofuatilizia maisha yako, hizo nguvu wanazozitumia hazitakuwa na nguvu juu yako milele au siku zote. Haitaweza, mtu huyo hataweza kukuangusha katika jina la Yesu Kristo. Wewe utatembea katika ushindi. So watu hawa walikuwa after the Israelites, Wanakimbilia wana wa Israeli ili wakaweze kuwaweka katika umateka. Lakini nashukuru kwa sababu Mungu alisimama. Hallelujah. It is my prayer that your evil pursuers will not overtake you. Hallelujah. May God give you a divine speed. Wasiweze kukufikia, wasiweze kukuangamiza. Mungu atumie njia hii atakayotumia ili angamize maadui zako. Maana tukiendelea na kusoma, Biblia inasema ya kwamba na kule mbele wakapita katika bahari ya Shamu ikiwa nchi kavu, na wakavuka mpaka ng'ambo ile ingine. Lakini wale watu wa Misri walipofika kwenye mahali pale, wale waliangamia. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So ninaona hatima ya wana wa Israeli haikuweza kukatizwa na lile jeshi la Misri ambao lilikuwa limekuja ili liwarudishe nyuma. Bwana asifiwe sana. Sina kuombea mchana wa leo, roho ya kukurudisha nyuma ishindwe katika jina la Yesu. Roho ya kukurudisha nyuma haitaweza kukukamata katika jina la Yesu Kristo. Wale walikuwa wawashike ili warudishe katika ule utumwa wa zamani, lakini sisi huko tumeng'oka, sisi kwetu tunasonga mbele, na hata kukiwa na lolote kule mbele, juu ya kwamba tunaye Mungu ambaye anaendelea nasi, ni lazima tuone hatima yetu. Bwana asifiwe sana. Sema, oh my God, give me the ability to fulfill my destiny in the name of Jesus. Bwana wangu, Bwana wangu, nipatie uwezo wa kuweza kutimiza hatima zangu katika jina la Yesu. Sema, any power from evil pursuers, any power from evil pursuers, any personality standing between me and my breakthrough, I bring you down in the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila mwanadamu yote anayesimama kinyume na maisha yangu, kinyume na upenyo wangu, asubuhi ya leo ninamweka chini katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mimi naomba ukafurahie hatima yako. Mimi naomba ukamalizie vizuri katika mwaka huu katika jina la Yesu Kristo. Pia nilikuwa nikiangalia mpendwa mwingine ambaye ni Elisha. Bwana asifiwe sana. Nataka tusome katika kitabu cha 2 Kings chapter 6. Tusome juu ya mpendwa mmoja ambaye alikuwa anaitwa Elisha, ambaye pia aliweza kufuatiliziwa maisha yake. Nimesema 2 Kings chapter 6 from verses number 8. Nataka nisome pale. Hallelujah. Aha. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi. Once when the king of Syria was wailing against Israel, he took counsel with his servant, saying, at such and such a place shall be my camp. So, au niweke na Kiswahili kwa sababu naona masaa yetu yameenda, hii nikaweza kukimbizana na muda. Niweke kwa hiyo ya Kiswahili. So inaongelea juu ya basi mfalme wa Shamu alikuwa akifanya vita na Israeli, akafanya mashauri na watumishi wake, akasema kituo changu kitakuwapo mahali fulani. Verse number, tutaendelea mpaka mahali nitakwambia usimamie. Yule mtu wa Mungu akapeleka habari kwa mfalme wa Israeli kusema, jihadharini usipite mahali fulani, kwa sababu ndiko wanakoshukia Washami. Then the next verse, verse 10. Mfalme wa Israeli akapeleka watu mpaka mahali pale alipomwambia na yule mtu wa Mungu, na kuhadharishwa, akajiokoa nafsi yake, si mara moja wala si mara mbili. Basi mfalme wa Shamu moyo wake ukafadhaika sana kwa ajili ya jambo hili, Akawaita watumishi wake akawaambia, je, hamtanionyesha ni mtu yupi mlangoni mwenu aliye upande wa mfalme wa Israeli? And then verses number 12 inasema, basi mfalme wa Shamu, basi mfalme, tuko verse, mojawapo watumishi wake wakasema, la, bwana wangu mfalme, lakini Elisha yule nabii aliye katika Israeli humwambia mfalme wa Israeli maneno ayanenayo katika chumba chake cha kulala. Verse 13. Akasema, enendeni mkamwangalie aliko, nipate kupeleka watu kwenda kumchukua. Akaambiwa ya kwamba tazama, yuko Dothan. Then verses number 14. Kwa hiyo akapeleka huko farasi na magari na jeshi kubwa, wakafika usiku wakaizingira mji ule pande zote. Hata asubuhi na mapema mtumishi wake yule mtu wa Mungu alipoondoka na kwenda nje, kumbe pana jeshi la watu na farasi na magari wamezingira mji ule. Mtumishi wake akamwambia, ole wetu bwana wangu, tufanyeje? Akajibu, usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja na wao. Verse number 17. Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfumbue macho yake apate kuona. Bwana akafumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari na moto yaliyomzunguka, magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Na walipomteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Next verse. Elisha akawaambia, njia hii sio ya mji huu, sio. Nifuateni mimi, nami nitawapeleka kwa mtu yule mnaye mtafuta. Akawapeleka Samaria. Wacha nifikishe hapo. Bwana asifiwe sana. Katika kile ambacho tunakoangalia asubuhi ya leo, it's about evil pursuers. Na tumeona jeshi la Washami limepanga kushambulia jeshi la Israeli, na kila mipango waliokuwa wakipanga, Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu Elisha ambaye alikuwa ni nabii katika Israeli angeweza kuona ile njama inayopangwa. Bwana asifiwe sana. Kuna level ukipanda, kuna watu Mungu ataweka kwa ajili yako. So naona ya kwamba wana wa Israeli, taifa la Israeli, Elisha ameinuliwa kiwango ya kwamba kile kinapangwa na adui kule aliweza kuona, na kila wanapojaribu kuweka kituo ili wavamie wana wa Israeli, tayari Elisha anamwambia mfalme wa Israeli, na wana wa Israeli, jeshi la Israeli hawangeweza kuvamiwa mpaka mfalme wa Shami akataka kujua kuna shida gani. Ndipo anaita wanajeshi wake na kuwauliza, imekuwaje lolote tunalopanga hapa ni lazima kule Israeli lijulikane. Yaonekana kuna mmoja katikati yetu anaweza kuwa ni msaliti, anatusaliti, maana haiwezekani mambo yetu inajulikana kila mahali tukitaka kwenda tunakuta hawa wapendwa wamejiandaa. Na ndipo mtu mmoja katika jeshi la Washami akaambia mfalme, elewa ya kwamba kule katika Israeli kuna mtu mmoja ambaye ni mtumishi wa Mungu, ambaye ni nabii wa Mungu. Yeye ana uwezo wa kuona, yeye ana uwezo wa kusikia hata ile mambo unafanya ukiwa kwenye chumba chako cha kulala, yale mambo unaongea, yale mambo unapanga, hata ukiwa ndani ya chumba chako cha kulala, yule ana uwezo wa kuona. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. So wakajipanga, maana mfalme wa Ashami, the Syrian, akashikwa na hasira, akasema ili ni faulu kuangamiza wana wa Israeli, lazima kwanza nimalizane na Elisha. So kuanzia hapo njama ya kumtafuta Elisha ikaandaliwa.
Yaani tume ya kutafuta jinsi ya kumwangamiza Elisha ikatengenezwa, na hilo jeshi likatumwa, na halikutumwa jeshi lidhaifu, ni watu waliokuwa na magari ya moto, ni watu waliokuwa na mafarasi na wanajeshi waliokuwa wanatembea na miguu, wote wakatumwa. I'm talking about evil pursuers, but victory is on our side. Bwana asifiwe sana. Na hivyo wakatembea na wakaenda kuzingira mji ule mahali mtumishi wa Mungu alikuwa. Biblia inasema ya kwamba mtumishi wa Mungu akiwa amelala, asubuhi kukapambazuka, naye yule alikuwa anamtumikia mtumishi wa Mungu Elisha, Biblia inasema ya kwamba yule naye akatoka mapema asubuhi. Naamini ya kwamba labda alimwasha Elisha, labda alikuwa katika morning devotion. Na alipotoka kile aliona, akaona kila upande kumejaa jeshi, kila upande tumezungukwa, akajua kwamba sasa hapa sisi tumeisha. Na akashikwa na wasiwasi, akarudi ndani na akamwambia Elisha, na akamwambia sisi hapa tumezingirwa, sisi hapa tumeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nashukuru kwa sababu kile Elisha alifanya. So nafikiri kwamba unaweza unipeleke kwenye verses 15, kuanzia verses 15. Elisha akamwambia au akaomba Mungu. Biblia inasema ya kwamba hata asubuhi na mapema, twende hiyo verse nyingine 16. Ndipo pale anasema ya kwamba walio upande wetu, naye Mungu akamwambia, naye Elisha akamwambia mtumishi wake, ningetaka uelewe jambo moja, sisi wale walio upande wetu ni wengi kuliko wale walio upande wao. Hiyo ikamchanganya yule jamaa. Amesikia vile nabii amesema, yeye akachanganyikiwa, maana akiangalia kile ameona kule nje na akiangalia kile huyu anasema, which means ya kwamba hawa ni watu wawili, ya kwamba huyu kijana aliyekuwa anamtumikia au huyu mtu alikuwa anamtumikia Elisha alikuwa na uwezo wa kuona katika uasilia, but the servant of God could see beyond reality. He could not only see the reality, but he could see beyond the reality, kwa sababu ako na jicho la imani na akajua kwamba wao wako salama. Ndipo anamwambia kwamba ninaamini ya kwamba Mungu akufungue macho uone, kwa sababu walio upande wetu ni wengi kuliko wale wanaopigana na sisi au waliojipanga kupigana na sisi. Na ninaongea na mtu katika ibada ya leo kwamba saa ingine unaweza ukuta uko mahali na kuna watu wanaokuinukia, lakini asubuhi ya leo kama Mungu jinsi aishivyo na njia zako na Mungu ziko sawa, ni lazima Mungu atahakikisha kwamba wale wanaopigana na wewe watakuwa wachache kuliko wale Mungu ameandaa kwa ajili ya kusimama na wewe. Kuna watu Mungu atawapatia mzigo wa kukuombea na watakuwa wengi kuliko huyo ambaye ameinuka kupigana na wewe. Huyo ameinuka kukuangamiza. Ya kwamba nataka nikuhakikishia kwamba kuna watu Mungu atainua, kuna watu Mungu atapatia mzigo na watainuka na kukuombea. Haleluya. Mungu ataachilia uwezo kwamba hautaweza kuangushwa kwa sababu kuna ukuta utakuzingira, kuna jeshi litakuzingira. Ndipo Biblia inasema ya kwamba ninaomba Mungu amfumbue macho. Haleluya. So Elisha anaomba jambo moja ya kwamba naomba huyu afunguliwe macho ili aone, aweze kuona kile mimi ninaona. Bwana asifiwe. Na hata mimi nakuombea kwamba imani yako iinuke kiwango kingine, uanze kuona mambo kwa njia ya kitofauti. Usione tu vile umezungukwa, usione tu vile sauti zinasema, usione kile uasilia unasema, lakini uweze kuona beyond that, maana Mungu ako zaidi ya kile unachokiona. Don't limit God. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anaona zaidi ya kile unachoona. Haujui vita vyako vile Mungu anapigana chini kwa chini. Wale waliokuwa wanapigana wakifikia kwamba wamekumaliza, wanakuta bado uko. Haleluya. Na muda sio muda unakuta Mungu amekupeleka katika hatua ingine ili ukaweze kuwa na ushuhuda. Praise the name of the Lord. Haleluya. Bwana asifiwe sana. So kile kinanifurahisha ni ya kwamba Elisha was surrounded but he was not afraid. Haleluya. Amezungukwa lakini yeye he was not afraid.
Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na Biblia inasema ya kwamba Elisha alipotoka, ombi aliloomba, unajua nashukuru kwa sababu ombi la kwanza aliomba ya kwamba huyu tuko naye kwanza afunguliwe macho, kwa sababu pia asipofunguliwa macho tukienda naye na hii imani yako nayo atanitatiza, kwa sababu kuna kitu kingine nataka nifanye. Bwana asifiwe sana. So Biblia inasema ya kwamba na safari ya pili, na Elisha akaomba akamwambia Bwana, ninaomba hawa watu uwapige kwa upofu, sasa wao wasiweze kuona. Amina. Wakapigwa na upofu na wakawa wamelemazwa. Bwana asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba and God answered by destroying their sight. One thing that kitu kimoja ambao Elisha alifanya ni kana kwamba aliomba, may you God confuse my enemies, maana wamekuja. So anajua kwamba wakipigwa kwa upofu watakuwa confused, watachanganyikiwa. Na ndio jambo ambalo lilifanyika, wao walichanganyikiwa, ijapokuwa walikuwa wengi, kwa kuonekana walikuwa ni wengi, maana wale Elisha anaoongea juu yake hawaonekani na macho ya asilia, bali wamempatia backup. Lakini wale wanaoonekana ndio anasema kwamba wapigwe na upofu, na watu wale wakapigwa na upofu. Bwana asifiwe sana. Na walipopigwa na upofu wao wakachanganyikiwa, wakajikuta hawaelewi wako wapi. Bwana asifiwe sana. Elisha akaomba akasema, e Bwana, nakusihi mfumbue macho yake aweze kuona. Bwana akamfumbua macho yule mtumishi, naye akaona, na tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto. Kwa hivyo hata Elisha kweli, hata yeye ameona kumejaa farasi na magari ya moto yaliyozunguka Elisha pande zote. So Elisha amezungukwa. They are evil pursuers. Hallelujah. Evil pursuers, they were surrounding Elisha from every side. He was surrounded. Verse 18. He was surrounded from every side. Alikuwa amezungukwa, lakini yeye hakuogopa. Kile aliomba ni ya kwamba watu hao wapigwe na upofu. Akaomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu. Akawapiga kwa upofu sawasawa na neno la Elisha. Watu wale wakawa wapofu wote. Na tazama hiyo jeshi ambayo ni kubwa, lakini wakapigwa na upofu, wakawa hawezi kuona tena na wakachanganyikiwa. Haleluya. Wacha niseme hivi ya kwamba sometimes God does not remove your enemies, but he confuses them until they can no longer harm you. Wakati mwingine Mungu anaweza asiwe maadui zako, lakini kile atafanya, atasababisha wataingiwa katika hali ya kuchanganyikiwa mpaka wakose namna ya kuweza kuleta madhara juu ya maisha yako, maana wamechanganyikiwa, mbinu zao zimeanguka, kile mtego wanapojaribu kuweka hauendi, kile chochote wanapojaribu kufanya wanakuta kwamba wamechanganyikiwa. So wapendwa, wale walichanganyikiwa, na ninaona Elisha akawaendea, anawauliza mnaenda wapi? Huyo mstari mwingine anawauliza mnaenda wapi? Haleluya. Verse 19 nasema Elisha akawaambia, njia hii sio na mji huu sio, nifuateni mimi nami nitawapeleka kwa mtu yule mnayemtafuta. Akawapeleka Samaria. Bwana asifiwe sana. They were so confused. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wale waliokuwa nafuatilizia maisha ya Elisha wamwangamize, sasa wamekuwa mateka wake, sasa wako mikononi mwake. May that be your portion. Ifike mahali watachanganyikiwa. Sasa hivi ya kwamba wewe ndio utaamua kile kitafanyika kwao. Haleluya. Inategemea wewe kile utasema. Biblia inasema ya kwamba akawaambia mahali mlikuwa mnaenda sio hapa, na tayari walikuwa wamefika mahali walikuwa wanaenda, lakini hata anayeongea na wao hawamuelewi, wamechanganyikiwa, hata hawaelewi wako wapi. Naomba pursuers wako Wakachanganyikiwe, wasiweze kuelewa. Hata wanapofika mahali huko, wanapokuja kwa biashara yako, wanachanganyikiwa, wanaanza kuumwa na kichwa, wanaanza kusahau kile ambao walikuwa wamelete. Mungu anaweka hofu ndani yao. Walikuwa na uoga usio wa kawaida, na kila walichokuwa wamekuja kupanga hicho kinaanguka katika jina la Yesu Kristo. So hawa hawakufaulu kile walikuja kufanya, bali wakafanyika kuwa mateka wa Elisha. Nasema may that be your portion. Hallelujah. Talking about victory over evil pursuers, wale wanaofuatilizia maisha yako. Sema every power that wants me dead, die in my place. Every power that wants me dead, die in my place. Die my death. Yote anayefuatilizia maisha yangu ili akaweze kuniua, siku ya leo namtangazia akafe kifo changu katika jina la Yesu. Maangamizi aliyokuwa amenipangia na hayo maangamizi yampate katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Ninaona watu ambao wamechanganyikiwa, askari ambao wamekwama, wamepoteza direction, wanatembea kiholela holela, na ndipo anawaambia kwamba sasa njooni niwapeleke mahali mlikuwa mkienda. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaona vile anapambana na wao, na ilikuwa ni batalioni kubwa. Hatuongei juu ya watu wawili au watu watatu, tunaongea juu ya batalioni nzima. Bwana asifiwe sana. Lakini kile kinanifurahisha kwamba they wanted to arrest Elisha, but Elisha arrested them before they arrested him. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. May those who are intending to arrest you, may you arrest them before they arrest you. Hallelujah. May God confuse them katika jina la Yesu Kristo. Unajua ukisoma Biblia inaelezea kwamba hata Elisha akawapeleka kwa mfalme na akasema watu ndio hawa. Na mfalme akasema hawa kilioko ni kuangamizwa. Lakini Elisha anasema wachana nao tu, wapewe chakula na maji wakunywe warudi kule walitoka. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So nasema ya kwamba wale waliokuwa wamekuja kumarrest Elisha, lakini Elisha akawa arrest au akawakamata wakawa mateka yake. Bwana asifiwe sana. Ni kweli walikuwa wengi, lakini kwa hapa ni kuambia kwamba don't fear their numbers, neither their strength. Katika jina la Yesu. Usiogope idadi yao, usiogope nguvu zao, usiogope uwezo, usiogope vitisho wako nazo, lakini juu ya kwamba kunaye Mungu, wewe una uwezo wa kumuita Mungu kama Elisha. Elisha anasema ya kwamba e Bwana, ninaomba ukawapige na upofu katika jina la Yesu Kristo. Najua Elisha alikuwa ni mwana wa kiroho wa Elia. Ukisoma hiyo Second King, nafikiri hiyo Second King pale katika I think katika chapter 1 unakuta inaongea juu ya Elia. Elia vile anafuatilizwa na jamaa wengine, askari wametumwa 50 ili wamuue au wamwangamize. Lakini ya kwamba yeye anaongea akiwa juu ya mlima na anasema ya kwamba na moto ushuke na umalize hawa watu. Yaani kabla hawajamfikia yeye anamalizana na wao. I'm talking victory over your evil pursuers. There is victory katika jina la Yesu. So I'm saying don't fear their strength, neither fear their numbers. Wanaweza wakawa wengi wakionekana, lakini ndani ya Mungu waliosimama kwa sababu yako, Mungu amewasimamisha kwa ajili yako wakutetee, ni wengi. Ni vile tu utaweza kujielewa na umuhusishe Mungu katika vita yako. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. So I'm saying those who are pursuing you, they might come in one way, but God will scatter them in seven ways in the name of Jesus. Katika jina la Yesu Kristo. Asema ya kwamba victory is for ours. Victory is ours and our children. Ushindi ni wetu pamoja na watoto wetu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. So unasema ya kwamba wale wanaofuatana na wewe ili wakaweze kukuangamiza, nasema ya kwamba wanapokuja kwa njia moja, na Mungu asababishe wakasabaratike kwa njia saba.
Hawataweza kukufikia, hataweza kufika mahali yuko. Mission yao Mungu akisha kwamba haijafanikiwa. Ninakuombea mwaka huu, maana kuna mambo Mungu amekuandalia kabla hii miezi haijaisha. Kuna mambo Mungu amekuandalia, na nasikia kwamba kuna hiyo neema Mungu ameachilia ndani ya neno lake katika dhima ambayo tuko nayo, victory over evil pursuers. Mimi ninakuombea mchana wa leo upokee hiyo neema, ili wale wanaokimbizana na wewe wakukwamishe hawataweza kufaulu katika jina la Yesu Kristo. Na kuombea kwamba hawatafaulu, wasifanikiwe katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kama vile alivyosimama na Elisha, kama vile aliweza kusimama na akina Musa, kama vile alisimama na wana wa Israeli wakati wa Balaam na Barak, Mungu akaweza kusimama na kuangamiza na kuweka mateka wabaya wako wanaokufuatilizia wakuangamize katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Naomba tusimame kwa miguu yetu. Nataka tumwambie Bwana, Bwana tunaomba tukumbuke. Baba, ninaomba unikumbuke. Nimejua kwamba kuna watu wanafuatilizia maisha yangu, hata hali ninayopitia ni kwa sababu kuna watu ambao wameapa sitafanikiwa, sitatimiza ndoto zangu. Baba, ninaomba unipe uwezo, unipe nguvu, kama vile uliweza kusimama na Elisha alipopangiwa njama mbaya na hata askari, kundi kubwa la askari likatumwa ili kaweza kumshika, lakini Mungu kasimama upande wa Elisha na hawakuweza kufanikiwa, bali wakaangukia mikononi mwa Elisha na wakawa mateka. Baba, naomba na iwe sehemu yangu, hiyo iwe sehemu ya wapendwa hawa katika jina la Yesu Kristo. Baba, njia za maadui zao zikawekwe utelezi, njia za maadui zao zikawekwe giza katika jina la Yesu Kristo. Ukainue kiwango ndani yetu mahali ambapo adui hataweza kutufikia katika jina la Yesu Kristo. Watu wanaokuja wakitufuatilizia, may you cause confusion, tunawapiga kwa upofu. Bwana, wapige kwa upofu katika jina la Yesu Kristo. Kila usemi wa kiuchawi unaonenwa kinyume na watoto wetu, tunakanusha huo usemi na tunaharibu huo usemi katika jina la Yesu Kristo. We nullify every negative utterance. Father, we nullify in the name of Jesus Christ. Father, we speak victory over our evil pursuers in the name of Jesus Christ. Baba, sababishe waanguke katika aibu katika jina la Yesu Kristo. Baba, ni asante maana Mungu wetu unaenda kutubariki. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mungu awabariki na Mungu awatende mema. Nataka tuingie kwa kipindi cha kutoa sadaka mchana huu wa leo tunapoendelea na ibada hii katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.